Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch.
NJ.
Si Tanasha ana kiuno.
Yuko moto, kiunofeni. Yuko vizuri zaidi.
Tayari babu.
Moto kako vizuri.
Wewe si jana, wewe inawezekana alikufuatilia jana, juzi alikusikia.
Na alinisikia. Alinisikia nikawa naongea.
Kwamba bwana TikTok yake imepoa kama uji wa mgonjwa.
Imepoa sana, ni kama hajui kukata, nikamuongea ongea hapa na pale kwamba Tanasha ni mbona kama vile ana force yani, lakini mambo hayaendi. Lakini kumbe akawa amesema kwamba wewe unijui, haunijui vizuri, subiri nikuonyesha kama mimi niko vizuri zaidi. Kanacheza.
Acha.
Kanacheza afu ni mzuri mwanamke jamani.
Sasa afu pia
Unajua kuna wanawake wazuri duniani. Kuna wanawake wazuri sana duniani.
sema anabadilika badilika. Pengine mzuri sana, pengine.
Yeah, kuna mwingine sijui ni simu, anakuwa sometimes anatumia simu za washikaji labda zinakuwa zina quality nzuri nini. Kwa sababu kuna siku sometimes anatoka vizuri zaidi.
Kwa hiyo maana yake sasa unaweza kusema kwamba yeye
Tunakuwa tunamuongea mara kakonda, simu.
labda simu sasa eti ndio inamfanya
Sababu kama Zari anabagua simu, maana yake pia anahofia simu anayotumia inawezekana ni mbaya zaidi kama mwalimu akaonekana yuko ovyo. Kwa hiyo na yeye Tanasha amesha
labda ikamtoa yeye kama yeye.
kamtoa yeye Zari kama OG, yani yeye mwenyewe kama yeye. Alafu tena pia kuna simu nyingine unaweza kutoa simu kama yaani mwenyewe unajifurahia hii yani. Ila hauko hivyo, lakini mtu anakuwa anafurahia.
Ila Priyanka Chopra huyu hapa.
Yani watu wasino kwa nini? Yaani unajua kama mimi siko hivi, lakini unataka hizo sasa mimi ndio eneo hivi. Ndio maana watu wanaenda kufanya surgery. Yani kwamba mimi unataka iwe hivi, lakini yani mimi kwenye napenda ni unapost picha mzuri, lakini unajua kama mimi maskini siko hivi maskini. Ila basi acha tu nipost, watu watajua wenyewe huko mbele ya safari. Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254.
Yeah, Tanasha bwana, kuna video hapa ameweza kuposti bwana, alikuwa akicheza kule TikTok. Hebu tuangalie hapo.
Bang, bang. Round for your little song. Bro, city can't these girls no more. Just want see the long. Yo, that for your fling. Dang ding. Yeah, drunk ping pong. Me and a brown man.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona mtoto anavyokatika kiuno. Na kikatika kweli kweli.
Sawa.
Na kwa hali hii ndio maana hata watu wengine wanasema kwamba Diamond wanampa changamoto kwa sababu watoto wanazidi kunoga kila itwayo leo.
Hawa wanawake wanazidi kuwa wazuri zaidi. Kweli kabisa. Tanasha ni mzuri kwanza.
Sema cha Tanasha sio kilaini sana kivile.
Ni kiuno. Lakini hivyo hivyo tunajitahidi kinaenda. Kwani Tanasha na Zuchu nani mlaini? Kwa jinsi unavyoona wanacheza cheza. Ali nchoncho mbeng kateke katete pale katika mpapa tikiti.
Wale nikwambie kitu, wale ngoma wanatoka draw.
Mle mle bora mwonge. Hamisa yani Hamisa, Zuchu, Tanasha, Zari.
Tanasha draw. Zari hamna.
Hawezi?
Zari anakataka alafu wale wote draw wale.
Hamna, yule hawezi. Hamna, Zari hawezi kabisa.
Anaonekana Diamond pia sample yake ni
Kazi mno kuchagua.
sio hata Wema.
Yaani ndo hamna kabisa yani. Yani you know, mna love.
Zari na Diamond sample yake yeye hapendi.
Ni hatari.
Na
Mna love. Gani moto ule.
kwa katika kiuno Michael Jackson.
Ni hatari sana. Sema ndio anacheza gari.
Anataka anajitaka
Ngangana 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 kwa Yesu ngangana. Ayo ngoma gani anaicheza kama.
ile hiyo ngangana anapoipiga.
Haijalishi wamekusema vibaya. Ngangana ngangana ni hatari. Kwa sababu yule mdada tu anaimba ngangana waga ni hatari sana. Kwa hiyo pia waga akiwa anacheza hiyo ngoma ngangana anapiga mno.
Ningangana kweli.
Kwa hiyo Tanasha anajitahidi lakini yuko vizuri. Anawakimbiza watu ambao wana ma haters. Kuna Juma Lokole anasema kwamba juu katika sasa anazidi kuonyesha kwamba mimi naweza, sema tuaga mode. Au asiba ame upgrade. Ametoka kwenye enzi zile anatoka anakuja kwa Mondi. Hajui kucheza, wanamwambia kwamba amekuja kwa Mondi anashindwa kukatika vizuri, timu zao akamvaa kwa maneno mengi.
Kwa hapo maana yake wanaoweza kukatika vizuri ni nani na nani?
Wapi kwa mastar au?
Gigy Money,
Hata Gigi hamna.
Amber Lulu,
Hamna, wote toka ni kutikisa.
Esma Platnumz.
Wote wazito tu hapo. Hujanitajia bado, sijaona namba. Sijaona namba.
Ujaona namba chafu.
Sijaona wa kumpa credit kwamba wewe ya huyu aga ni moto. Nani? All person kama anajua. Nani? Akina Irene hamna kabisa. Labda kuna wadada ambao watu hawajui sisi.
Mwana mwanangu.
Gigy Money, ushamwona?
Wewe mwana
Anavyojaribisha jaribisha hivi hadi tumbo. Unajua katika hadi tumbo hivi ni vyepesi sana. Mtu yote anaweza, hata mwanaume anaweza. Lakini kucheza yani kukata mauno yani ile nyonga kibaskeli yani yenyewe ikakubalika yani kiuno kile.
Kainjinyigo.
Ile si kazi yake ile. Ile hatuwezi kumweka kwenye kundi hili la hawa. Ile ni kazi.
Ni kazi yangu mimi na
Yani ifanye kama kazi au wanacheza kama wanafanya kama burudani.
ya hao wenyewe wanajifurahisha kwamba mwanaume umpe mafunzo haya na mpe mahaba ya hivi. Wote ni wazito tu yani. Wakina Kajala ndo basi mzito kama nini, gym imemwasili yule mama.
Aya, ni Kajala hii. Kajala tunaona hata kiuno akitikisikaki kabisa.
Yani kiuno kitikisika kabisa ni gumu yani, anajitahidi sana lakini ngoma yani kama ni vyuma vimeingiliwa kutu. Yani kutu imeng'ang'ania kiasi kwamba hawezi kuzunguka.
Ah, nanili Nicole.
Yule mgumu yani yule sasa, yule ndo ndindindi. Gumu sana hilo. Yani yule ndo yule hawezi. Ile ni kubwa mno. Yani hata kuitikisa huwezi. Wapo yani, wapo kina dada Raisi, lakini washaga sasa hivi na nyewe mambo yashakuwa labda Mange Kimambi. Anza kuwa vizuri. Anza
Ama kikambia alichezaga. Yani kama vile sijui nini. Watu wakaenda mbali zaidi tu wakasema kama vile unaona kama mnyoo hivi ngoma mvua imemaliza kunyesha, so ngoma inapambana sasa ili ielekee kwenye tumajimaji.
Wako vizuri. Hebu jivuta. Wanakusikia ndugu yangu. Mimi si lakini.
Ah, si watu walisema.
Nani mimi?
Ah, watu.
Sasa watu yeye kuwasikia, amekusikia wewe. Hawa watu niitie niwasikie.
Watu
Kesi inakuwa kama niitie watu niwasikie.
wanasema mitandaoni huko.
Mimi nisikia kwako.
Waandishi habari yako wanasingizia, eh? Lukamba watu wanasema wazee wetu siku hizi hutoa matumizi, kumbe na yenyewe ndio watu wanasema huko ndugu yangu.
Kwamba kila mtu watu wanasema mitandaoni kwa yani acha waseme, kumbe ni yenyewe ndo amesema acha waseme.
Nani alisema watu?
Kama wanasema waache waseme, lakini mimi niko hivi na hivi. Kumbe ni yeye ndo kaamua kusema sasa kwamba kiko hivi na hivi na hivi. Hatari sana.
Tanasha bwana hapa kaja akasema kwamba asemaje huyo? Asemaje huyo? Anasema kweli umependeza. But achia ngoma Tanasha bwana.
Hataki kuachia ngoma mpaka sasa hivi. Sasa nasubiri nini mtoto jamani? Achia ngoma watu enjoy bana. Achia.
Tanasha bwana na hii new sound yake. Yani imekuwa ni ngumu kutoa sasa eti.
Mpaka mwezi tunaingia mwezi wa tatu. Ahadi kwa mwezi wa pili.
New sound.
Leo tarehe 27 27 kitu kama hiyo. Alafu kesho tunamaliza mwezi, tunaingia mwezi wa tatu katika Mwenyezi Mungu akitujalia. Lakini mpaka sasa hivi hatoi ngoma wala nini. Bize na vitu vingine.
Yani new sound, new sound, new sound, new sound.
Tunavumilia tu hivyo, utafanyaje? Tulivyotaka wenyewe.
Ken ken.
Acha tumsubiri, akitoa atoe, akisema kwamba story fresh.
Tunadunda na beat.
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini sitopita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa. Kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama kengele, basi hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mjanja wa kupata update za Together on time.